Karibu mpenzi mtazamaji wa Bimamba TV, mimi naitwaga HBOG na kwa siku ya leo kabisa nipo kwenye exclusive na moja kati ya wasanii ambao naweza nikasema kwamba ni msanii wa kizazi kipya, na kutokana na majina yake anaitwa nani, harakati zipi ambazo anakuwa anazifanya mara kwa mara tofauti na mziki, atakwenda kuongelea hilo swala. Mwanangu ni aje?
Ah, fresh sana tu.
Mzima lakini?
Mzima kabisa.
Mishe zinaenda?
Zinaenda.
Yeah, jina nani eti?
Mdogo tunapambana. Na Jason.
Jason.
Yeah.
Yeah, wewe ni msanii na ndo mara ya kwanza unaonekana kupitia kamera zetu za Bimamba TV.
Yeah.
Watazamaji kwa kuwa ndo mara ya kwanza wanakuona wangetamani uweze kujitambulisha zaidi, yani wakufahamu kiundani zaidi.
Okay. Mimi naitwa Jason Mr. Romantic. Boss wangu hapo ni Brother Dieme, ndo mtu ambaye ananisupport.
Okay. Okay. Kabisa eti.
Yeah.
Yeah, hivi harakati za kukutana na Dieme zilikaje labda?
Brother Dieme alifika siku moja, sorry. Alifika siku moja nyumbani kuja kumwangalia nani Pelva, maana Pelva alikuwa na kazi yake fulani pale.
Okay. Kabisa eti.
Sasa nilikuwa na wewe ndo nafasi. Maana mimi nilikuwa na ngoma zangu ambazo nimeandika kwenye beat.
Yes. Okay.
Yeah, nikaona nimwimbie moja. Kwa hiyo brother akanielewa hapo.
Okay.
Nikapambana nikarekodi hiyo ngoma.
Okay.
Sasa nikamsikilizisha brother akasema nitakusupport.
Yes.
Ndio mpaka sasa hivi yani.
Okay.
Yeah.
Yako baada ya kuungana na Dieme kuna track ngapi ambazo umeshazifanya baada ya kujiunga naye labda au baada ya kuwa kama msimamizi wako?
Sasa hivi na mbili.
Okay.
Yeah, sasa hivi na mbili.
Na ngoma mbili.
Yeah, na bado sijapostiwa lakini
Yeah. Okay. Kwa unafanya muziki wa aina gani? Una rap au unaimba tu R&B kawaida?
kama alivyosema Mr. Romantic, yani mambo ya mapenzi mapenzi, shida nini?
Kabisa eti.
Kumwimbia mtu.
Yes. Yeah, mi naamini Brother Dieme ni moja kati ya wasimamizi wa True Music na swala zima la wewe kukutana naye na nini, yalikuwa ni matarajio yako ya kujiunga na True Music au kufanya kama jinsi mnavyofanya sasa hivi? Maana anakusimamia wewe kama wewe na wala haupo kwenye kundi, au imekaaje hapa?
Sasa hapo zamani ndio nilikuwa napenda kuingia kwenye True Music.
Okay.
Ila sasa hivi a. Napenda tu niende mwenyewe.
Yes.
Ila brother baada ya kuniona mimi naweza yani kwenda mwenyewe na nikamaliza ngoma, ndio hapo hapo akana anichukue mimi.
Yes. Ndo akaona akuchukue eti.
Yeah.
Kwa sasa hivi una YouTube channel unayo?
Nayo kabisa. Yeah.
Kwa yeyote ambaye anaweza akatamani kupata ngoma zako anaandika jina gani huko YouTube labda?
Andika Jason TZ.
Okay, anakuwa anakupata kwa urahisi sana.
Yeah.
Ya, vizuri sana. Labda target yako iko vipi kwenye mziki, kwa kuwa mziki ambao umetrend sana kwa hapa kwetu ni Bondo to the World, lakini pia kuna wale ambao wanafanya mziki wa kawaida tu Bongo Flava. Sijui target yako iko vipi labda?
Target yangu ni kwenda kwa yenye hali ambayo niko nayo tu.
Okay.
Sio kwenda kwa sijui ndio hivyo bebe yani sijui bebe nini.
Bembe to the World hiyo.
Mimi ni kivyangu kabisa. Sasa unamuona Avril lakini.
Okay. Kabisa.
Avril naye alikuwa ashatoboa kwa hii hali ambayo niko nayo mimi.
Namuona. Okay.
Kwa na mimi nitatembea humo humo tu.
Umo umo.
Yeah.
Ya, wasanii wangapi ambao labda unatamani kufanya nao collaboration kwa hapa kwa muda huu labda?
Hapa kempo.
Yes.
Kama P-Boy
Okay.
ule sijui Stone Wizi.
Okay.
Yaani wale watu ambao wanaimba imba tu kama ambayo mapenzi mapenzi hivi yani.
Na nini? Mbona hata akina Nyagomani, akina Follow Bugatti pia wanaimba mapenzi na bado hujawataja kwenye hiyo list ambayo umetutajia hapo.
Ikiwezekana naweza nikapiga naye. Maana naye anaweza yeye.
Ikiwezekana. Kabisa eti.
Yeah.
Ya, vizuri sana. Mimi nikupongeze sana kutokana na harakati ambazo unazozifanya na nini. Labda watu au watazamaji ambao wanaendelea sana kufuatilia kwa muda huu wangetamani labda kusikia chochote kutoka kwako kutokana na vyupa ambavyo unavyoviandaa, lini vinaweza vikatoka, nini umejipangaje mwaka 2024?
Nimezunguka dunia nzima, mapenzi kama haya sijaona. Haya mapenzi ya kitanga, palipo pengo na ziba na shona. Ntakupeleka kwa mama, takupenda najua kikuona. Maana we mzuri wa tabia, moyo kwako umezama kwa kina.
Da, unyama sana mwanangu, mimi nikupongeze sana na big up sana kwa kazi yako, maana umejitahidi sana. Nafikiri kwa wewe mtazamaji ambao unaendelea kusikiliza na kufuatilia kipindi hichi hapa, ni unyama mwingi ambao unaendelea kuonekana kwenye exclusive hii hapa. Niko na mwanangu ambaye umemsikia anaitwa nani na nini, na kutokana na channel yake YouTube ametaja jina. Kwa hiyo tagi kile kitu pale, chapo ingia YouTube, ukifanya kitu kama hicho pia utakuwa umempata. Hivi kuna ngoma kama ngapi kwenye YouTube channel yako kule?
Mimi sijaposti kabisa.
Haujaposti chochote kile hakijakuwepo pale bado?
Na kingine kimoja, Yaani kama kuna uwezekano mtu yoyote ambaye akajitokeza kabisa kwa sponsor wangu, namuomba sana kabisa anifanyie hicho kitu.
Yes. Okay. Okay. Kwa unahitaji support pia.
Wale watu ambao wako juu sasa.
Yes, vizuri sana. Ina maana Dieme pale yupo kama msimamizi wako, yani ni kama CEO.
DM ni management. Ila sijapata sponsor yani.
Okay. Kabisa eti.
Yeah.
Ya, vizuri sana. Lakini pia mpenzi mtazamaji wa Bimamba TV, kwa hiyo ambaye unaendelea kufuatilia exclusive hii hapa, ni fursa kwako kwa hichi ambacho anachokifanya mshikaji wetu. Ikiwa na moyo wa kusapoti, jitahidi basi hata kudondosha comment yako hapo na nini, kuna namba utaziona hapo chini. Ikiwa kuna kitu kimekugusa kupitia mshikaji, maana ameupiga mwingi na anajitahidi kivile, unaweza ukadondosha comment pia, lakini pia kuna namba pia tutaziachia hapo. Ukiwa na moyo pia wa kusupport, unaweza ukazicheck hizo namba, utakuwa umetupata kiurahisi, lakini pia utakuwa umempata mwamba kiurahisi sana. Labda mwanangu, kutokana na swala zima la mziki na nini, hivi una kama nyimbo ngapi jumla hadi kufikia muda huu?
Jumla ni nyimbo 3.
Nyimbo tatu toka ulivyoanza mziki au?
Toka nilivyoanza muziki
Yes.
na muziki hata minne ambayo nilikuwa naimba kwenye makundi kundi. Unaelewa?
Okay.
Labda naenda huku. Maana hata pale Chatu Music nishawahi.
Yes. Okay.
Na zamani tulikuwa na kundi yetu huko chini huku ilikuwa inaitwa Fighters. Sema hata mtandaoni sikuwa naiona sasa hivi.
Okay. Da. Koliaso sana mwanangu eti.
Niliaso sana, nishapambana sana.
Kwa umeshawahi kujiunga kama kwenye makundi mangapi hapa kwetu?
Kama Chatu Music.
Okay.
Chatu Music nikaenda kwa kina nani Grand Music kule.
Yes.
Akasema kwamba nina nafasi lakini wakana nipeleka peleka hivi.
Yes.
Unaelewa?
Yeah, hizo track zetu mbili labda turudi kwanza hapo kwenye hizo ngoma zetu. Yani title ya ngoma kwanza, ya pili imekaaje labda? Naitwaje?
Moja inaitwa ni Mnipokee.
Okay.
Nyingine inaitwa Only You.
Okay. Yes.
Nyingine hapa ni wapi?
Kabisa, nina maana tatu hizo. Yeah, okay. Mnipokee labda ina ujumbe gani ndani yake? Mnipokee.
Mnipokee ina ujumbe kama vile nina shida, yani mimi na nina shida, sina hela.
Yes. Yes. Okay.
Alafu na kipaji, yani mnatoka mnipokee na mimi washabiki mnipokee.
Da.
Ndio nachokimbia hicho.
Kabisa eti. Yaani ninavyoisikia hiyo mnipokee, yani kuna kuja idea fulani hivi kama nitatokaje nini kitu kama na kile, au sio bana? Eti. Ya hivi ulilenga kitu gani kwenye kuandika huo wimbo wa Mnipokee? Au target nini? Nini ambayo ilikuwa ni kama matarajio yako kupitia huo wimbo?
Nachotarajia ni hivi, kupata management, mashabiki pia wenyewe wanikubali.
Yep. Okay.
Ndio nachokimbia.
Yeah. Kwa kati ya hizo ngoma tatu ipi ambayo unaitazamia kuitoa ya kwanza kabisa yani?
Ambayo natazamia kutoka kwanza ni Only You.
Yeah, Only You.
Alafu ya pili itakuwa ndio hii.
Mnipokee. Kionjo kidogo basi kwenye track ya Mnipokee mwana.
Ninapokwenda ni mbali, hata kwa macho mi mwenye spaoni. Salali, riziki yangu selema sabuni. Ila namwomba Mungu anibariki. Kwenye maisha ya mziki nipewe siti. Kipato ni nusu robo, oh, nachakalika usiku silali. Nguo zangu vitobo vitobo, wananichekela mimi sijali.
Da mwanangu, tusimalize utamu mwanangu, yani umetisha sana. Umetisha sana, big up sana mwanangu.
Asante.
Yani umeua kabisa. Poa, mtazamaji wa Bimamba TV, nafikiri umesikia kionjo kidogo tu cha Mnipokee. Ni track ya mshikaji pia, anaweza, jamaa anaweza, na kazi yake ni kubwa kabisa. Kwa upande wangu mimi kitu ambacho ningekihitaji ni kwamba kwa muda wote ule ambao utakaokutana na taarifa inayosema kwamba track ya Only You inakuwa ipo tayari kama jinsi alivyosema, maana ndo track yake ambayo anaiandaa ya kwanza kabisa kuiachia katika mtandao wa YouTube. Tujitahidi sote tuingie huko tumsupport na nini, lakini pia kuhusiana na swala la management, kwa yeyote ambaye ana moyo wa kusupport kama supporter, jitahidi kudondosha comment hapo, ni kitu ambacho nakusii sana. Labda turudi kwa ndugu yetu au tuseme kwa mshikaji wetu Brother Dieme. Sijui ni kitu gani ambacho anakuwa anakusave mara kwa mara kwa kuwa haujapata sponsor, lakini kwa sasa hivi amekaa kama CEO, naweza nikasema hivyo, au kama manager. Lakini pia tunaamini Dieme ni msimamizi ambaye anasimamia kundi la True Music, na kwa sasa hivi ana studio yake na nini, sijui harakati pia zimekaaje kwenye ule uandaji wa ngoma na nini, kitu kama na hicho.
Hapo kurekodi hamna shida kabisa.
Okay.
Kurekodi hamna shida.
Yes.
Kushuti pia brother hapo ananifanyia kazi kubwa kabisa. Na siwezi sema yani eti unafiki, brother hapo ananisaidia sana.
Okay.
Yeah.
Kwa kuna video yote ambayo tayari uko nayo
Hiyo ndio ndo tumeshoot sasa hivi.
ndio umeshoot sasa hivi?
Hizo zingine bado kabisa.
Okay.
Ya, kwa ni kitu gani ambacho unachokitamani labda ukijua ukipata sponsor ambacho unachotamani kukifanya? Kwa kuwa inakuwa ni ngumu sana kwa kuweza kukifanya kwa sababu hujapata management au tuseme hujapata sponsor, lakini akipatikana hicho kitu labda tungetamani uweze kututajia nacho hapa ambacho unachotamani kufanya, lakini kutokana na ugumu.
Ambacho natamani ni kwamba yani mimi nisifanane na wao wasanii hapa kempu.
Okay.
Unaelewa? Yaani nikuwe mtu wa huko nje tu.
Yes. Kwa mtu wa nje track zako huko.
Ndio, yani kwenda kushutia ni Kigoma, ikipatikana na hela ndogo tunaenda Makere, sehemu nyingine huko.
Okay. Okay. Yes.
Unaelewa? Eh.
Kwa zile track zetu za kawaida, video za hapa hapa nyumbani, kwa upande wako kidogo inakuwa ni kipengele eti.
Kipengele kabisa.
Da, hatari sana. Labda kutokana na safari yako ya mziki, ni kitu gani ambacho leo kutana nacho pindi umeanza swala zima la uimbaji na nini ambacho uliona labda kimekaribia kukatisha tamaa?
Kuna watu walikuwa nikatisha kabisa.
Okay.
Sometimes wananiambia ah, bado hujaingia kabisa hapo, yani huwezi. Hebu acha.
Eti.
Da. Sema basi. Sometimes nilikuwa nashindwa kabisa mpaka nalia.
Da.
Eh, maana nilikuwa napenda mziki na mpaka sasa hivi naupenda tu.
Kabisa eti. Da, ni hatari sana. Kwa ushawahi kufika katika studio kama ngapi za hapa kwetu ukaingia na nini kwenye swala zima la kwenda kurekodi?
Shaenda kwa Sosi, Alexi,
Okay. Yes.
na sasa hivi kwa Cheche na kwa Fire Nile kule.
Okay.
Yeah.
Kwa yani management ikipatikana au sponsor ikipatikana unatazamia zaidi sana kufanya kazi na nani? Maana unajua kuna ile yani kuna washikaji pia unakuwa unawakubali na nini. Ya, nikiandaa track yangu ambayo natamani ingie mjini lazima nimuone fulani au tufanye na fulani. Nani ambaye unamkubali hapo?
Ah, yani mimi kusema kweli Cheche kabisa.
Cheche.
Cheche anajua na anaweza.
Cheche anajua. Da, hatari sana. Mbona mshikaji wetu DM ana studio pia hujaitaja na nini?
Lakini si ndio ya Cheche lakini.
Ndio hiyo hiyo kabisa.
Yeah.
Ah, kabisa eti ya. Ni kitu ambacho pia nilikuwa nimenanili. Mimi niseme tu kwamba jamangu mimi nimekubali sana. Nimekubali sana, lakini pia kwa watazamaji pia ambao wanaendelea kukufuatilia kwa muda huu nao pia watazidi kukubali kwa sababu mambo yako ni makubwa sana. Na hadi kufikia muda huu pia ningetamani kidogo uweze kuweka address zako zote ambazo unapatikana huko katika mitandao ya kijamii uweze kuziweka hapa public.